Unaitwa una adabu, unakula kidogo pap kitonge. Unaangalia timing, pap kitonge. Ukija cha tatu unaingiza finga mbili chini, pap, unakamata na mkasi unatoboa. Unamletea huu ni shekhe. Huku unashika hivi, alafu mbele vimejia chini hapo, alafu unavipiga mkasi, unatoka nayo. Adabu zipo bwana. Sema la ilaha illallah. Musa kashindwa hata kufuatana na mwanachuo. Ameshindwa. Mtume alisikitika sana mwisho wa safari yao alipomwambia hadha firaq baini,
Baini wa bainak saunabika bitawili ma lam tastati alayhi sabra.
alimwambia hapa ndo mwisho wetu bwana, umeshindwa, nitakufundisha vichache hivi viwili vitatu tulivyokutana navyo njiani. Mtume alisema Musa ana nini ndugu yangu? Angestahimili kidogo tungepata mambo makubwa. Mtume mwenyewe hiyo elimu alikuwa anaitamani, lakini Musa alikuwa mbishi. Sema la ilaha illallah. Nabii mtata duniani kama Musa hakuna. Sema la ilaha illallah. Picha linaanza kule Misri kwenye kakimbia kwa kichwa kwa kesi ya kichwa. Kampiga mtu ngumi moja tukaua hapo hapo. Sema la ilaha illallah. Mungu ndo akampeleka Madiana. Sasa Mungu anamtoa analalamika. Maana yangu unajua nini? Elimu kila sehemu. Alafu usimdharau mtu. Unaweza kumuona mtu anajifanya, mimi ninamjua mtu alikuwa akisimama kutoa mauidha ndo bingwa wa kukosea, lakini ndo bingwa wa balagha katika Dar es Salaam. Alafu muuza genge. Mkimpa kutoa mawaidha anakosea huyo. Kumbe anakosea makusudi. Kila mtu amesibiwa na chake, ukimuuliza kwa nini unakosea, naogopa hasad. Tuseme la ilaha illallah. Karogwa. Yeye kuna genge lake ndio kafundishwa na baba yake aogope hasad. Kila mtu anachukua ibra, yeye kachukua ibra kwa baba yake kwamba aogope hasad. Na kijicho. Kijicho kipo ama sivyo? Mtume anasema lau kama si kudura Mwenyezi Mungu nusu ya umma wangu ungeangamia kwa jicho. Nasema kwamba haya yanatosha. Sema inshallah tusome, tusipapie mambo. Sema inshallah. Afu tusome kwa watu sahihi. Narudia tena, elimu sahihi. Nimemtunza Shemsoni hapa katika watu sahihi. Yeye kasoma na mwanaye kasoma. Bahati miaka ya sasa hivi umpate mtoto anafuata, mnafuatana naye maulidini. Mimi na wangu wawili kwa nikiwaambia tutendeni maulidini ndio wa kwanza kukimbia pale nyumbani. Sheikh Msoni. Sasa bahati unasomesha ulichokisoma kwa mwanao na familia yako, hata kama wamesoma, wengine wanasoma na hawataki kufuata, ama sivyo? Kwa nini nasema hivi? Kuna watu wanapenda kuchukua chukua tu, kwa kuwa huyu kasoma dini ndo basi kasoma dini, anakutana na mengine mabaya mabaya mabaya, anabeba analeta, sawa, anaingiza pale. Namalizia na kisa cha yule mtu wa ndani wa Tanga, kijana katoka Saudia, kasoma, anawaswalisha wazee, analazimisha swalatu alfajiri, aswali bila ya kunuti. Watu wakamwambia bwana, hapa tuna kunuti bwana, hii kunuti haipo, nyie tu baba ifueni. Wazee wakakasirika siku, akasema leo tunamwachia membari, asipokunuti apigwe. Hakukunuti, wakasema tusimpige polisi, tumpelekeni polisi. Mpaka polisi. Kufika ubaoni wakamkuta Afande John saa 12 ndio anamalizia zamu. Afande John ameamka na hangover kidogo, alilewa usiku. Nini tatizo? Akaambia huyu kijana kaswalisha alfajiri hakuleta kunuti. Afande John akasema huyu mbona ataitoa? Wewe pita huko. Akaambia wazee subirini hapo. Kaenda nyuma kule, wanasikia yule mtoto anakula mkongoto, shekhe wa Saudi. Utaleta kunuti ya watu ule. Nakufa. Ananinyonga. Sema la ilaha illallah. Utatoa kunuti utoe. Mwisho mtoto akasema nitaleta. Utaleta saa ngapi? Mpaka saa 4 nitaleta. Kile kipigo cha askari, kuna wakati hata kama hujaiba unasema nimeiba. Kuna mtu anasema bunduki utaenda kutuonesha, alipigwa akaenda kuonesha bunduki zile za jeshi. Kipigo hicho. Nimesema ninazo lakini ziko humu.
Wala akasema kile kilikuwa kipigo. Kamata akamrudisha. Kaambia wazee, msio na wasiwasi, nyinyi nendeni, huyu niachieni. Wazee wamechanganyikiwa, wamempeleka wenyewe. Sema huyu niachieni mpaka saa 4, kunuti yenu mtaikuta. Wazee wakatoka kama watu kadhaa, lakini wakaambiana yule mtoto tumemwachia umauti, alafu hajatuelewa kabisa huyu afande. Tufanyaje? Turudi bwana tukamuombe tukamalizana naye nyumbani. Wakarudi ubaoni, tumerudi bwana Mheshimiwa Afande John, tupe huyo kijana tukaseme naye wenyewe. Wazee mnakubali kunuti yenu ipotee kijinga? Akasema tutaenda kusema naye kijana wetu. Wakamchukua yule wakawa wanaondoka naye. Njiani analia. Wale wazee hawakusema kitu, manake huruma, wanaona yule bwana akatoka hapa kwenye kichwa hapa kama kavaa kopelo wakubwa. Yaani kuna nundu fulani ikitoka ukijitazama kwa hivi unaiona. Alafu nundu hapa mara nyingi ucheki. Ukicheka kichwa chote kinauma. Na mtu anayekujua kama kichwa kinauma anakuja na kuchekesha makusudi, utabaki hivi. Ukicheka kichwa kinauma. Wanaambia unaona sasa? Haya mambo ya kijinga. Umetaka mwenyewe. Sasa anasema yule kijana kilichomuuma yeye sio hivyo. Baada ya siku 7 alikutana na yule afande John sokoni. Bwana mdogo, bwana mdogo wewe. Ujambo? Jambo mzee. Usharudishia wazee kunuti yao? Hilo ndio limemuuma sana. Akasema yeye nimerudisha. Maana yangu ni migogoro ya dini tabaki kuwa kila siku hujui, ufahamu, ujinga, hafahamu. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Ama sivyo hapo? Elimu inatofautiana, tukasome jamani, tusilete haya. Mkatafute na tupeleke watoto wetu kwa watu sahihi, wasomeshe, tuseme inshallah, ili tusizae wanatakati bihamlihi wakashangaa wakati anastaajabikiwa hilo, kuna nyenyele anamsahau. Sema la ilaha illallah. Hapa ni kituo sahihi cha kunyamaza. Mie naomba radhi, kuna vijana wangu.